Bwana asifiwe tena. Jioni ya leo tunapomaliza program zetu za jioni zinapofika mwisho, tafakari hii ambayo tutaisoma ni tafakari ambayo nimetamani ni kwenu tunapokwenda kuanza mwaka huu wa utendaji. Kabla sijaenda sana, wazee wote wa kanisa, baada ya hiki tunachokifanya sasa, tutakutana hapa ofisini kwa mchungaji. Kuna mambo machache ya kuweka sawa, alafu tutaruhusiana kuondoka. Lakini jioni hii ya leo nimetamani tuweze kupata uhalisia wa vile ambavyo Bwana anakwenda kututumia katika kufanya kazi kwa mwaka huu. Tumekuwa na miaka mipya ya uongozi ikija ikipita, na tumeendelea kushuhudia Bwana akitutendea mambo makubwa. Mimi mchungaji wenu ninakiri mbele za Bwana ya kwamba kwa miaka yote hii miwili ambayo nimechunga mtaa wa Wazo na hatimaye mtaa wa Mivumoni, Bwana amekuwa mwema sana kwetu. Amen. Sana. Bwana amekuwa mwema sana kwetu. Yako mengi ambayo kama tungepata nafasi ya kutoa shuhuda hapa za namna ambavyo ametutendea huko nyuma, tungekubaliana. Si mchungaji wala si wazee wa kanisa wala si yeyote isipokuwa ni Bwana. Haleluya. Sasa kwa ujasiri ambao tumekuwa nao, tunaoupata kwa vile Bwana alivyotutendea huko nyuma, tunatamani mwaka huu pia yule Bwana atutendee tena. Bwana asifiwe. Na kama ambavyo tumejiweka wakfu katika ibada ile ya asubuhi na mchana, Bwana siku zote amekuwa akiwatumia kwa viwango vya juu mno wale wote wanaokubali kunyenyekea na kumruhusu Roho wake awaongoze. Amekuwa akiwatumia kwa viwango vya juu kuliko vile tunavyoweza kueleza. Na niwaambie washiriki wenzangu wa mtaa wa Mivumoni ya kwamba kama tukijiachia chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, washiriki wote, Bwana atatimiza mambo makubwa kuliko vitu ambavyo tumewahi kuona kwa macho yetu, na mambo makuu mno atayatenda Bwana mwaka huu katika makanisa yetu. Kanisa letu ni kanisa la utume. Hiyo ndio mission yetu. Tuna mission ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu kwa watu wote ulimwenguni. Ni kanisa ambalo tunafahamu tunaishi nyakati za mwisho. Ni kanisa ambalo linauelewa ya kwamba yule Yesu ambaye tumekuwa tukiwahubiria watu anakuja, ni dhahiri sasa kwamba wakati huu Yesu yuko karibu zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Kama tulikuwa tunahubiri watu ya kwamba Yesu anakuja upesi, wakati huu ni karibu zaidi, maana kila inapopitwa leo tunazidi kusogelea mwisho kwa haraka. Bwana asifiwe. Na sasa Yesu kuna kitu anatufundisha hapa tunapokuwa tunaenda kufanya kazi katika nyakati za mwisho, tunapofika miisho ya kazi hii kubwa ambayo Bwana ametupatia, ni nini tunapaswa kukifanya? Kitabu cha Luka sura ya 19, nasoma mafungu machache tu hapo, nitasema kwa ufupi sana. Kwa zile fungu la 28, Biblia inasema Luka 19:28, na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
Ikawa alipofika Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mtakapoingia ndani mtamuona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Haleluya. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia, na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe wakamwambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana anamhitaji. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Na alipokuwa amekaribia mteremko wa mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Kwa nini nimesoma yote haya? Nisikilizeni vizuri. Yesu alienda Yerusalemu mara nyingi. Kuna wakati alienda hakumaliza kazi yake vizuri, alikuwa anaponyoka wanamkosakosa, na alikuwa anatoroka anaondoka zake. Wakati huu Mathayo anapoandika story hii ni wakati wa safari ya mwisho ya Yesu akiwa anaenda Yerusalemu. Na ni wakati huu alipoenda, anafika, anakamatwa, anateswa, anauawa. Ilikuwa ni wakati wa mwisho wa mission yake, mwishoni kabisa. Wakati huu Yesu haingii Yerusalemu kwa kificho. Nisikilizeni vizuri. Yesu haingii Yerusalemu kwa kificho. Kipindi hiki anasema hivi, ninaingia Yerusalemu kwa namna ambayo haijawahi kuonekana. Ninaingia Yerusalemu kwa namna ya Masihi anayepaswa kuingia mjini. Nitachukua mwanapunda, nitampanda mwanapunda kama ambavyo wafalme wamekuwa wakifanya. Na huyu mwanapunda awe yule ambaye hajapandwa na mtu yeyote. Ni signature ya Masihi. Na wakati huu sihitaji twende kimya kimya. Tunaenda kwa shangwe. Haleluya. Tunaenda kwa shangwe. Na wanafunzi wakaruhusiwa, akina Petro ambao walikuwa wanatamani sana Yesu awe mfalme, wakaruhusiwa sasa, chukueni nguo, vitenge, tandikeni, muandaeni punda. Wale wamama ambao wanapenda kushangilia, tandikeni katika barabara vitenge vyenu, maana sasa yule aliyekuwa ametabiriwa ndiye anaingia Yerusalemu. Haleluya. Sikilizeni, Yesu anapofahamu kwamba saa yake inafika mwisho, hatendi mambo kama alivyokuwa anatenda huko nyuma. Haingii Yerusalemu kwa kawaida alizokuwa anafanya huko nyuma. This time around anasema my presence, uwepo wangu hapa Yerusalemu lazima ujulikane. Ninatamani waambie washiriki wenzangu mtaa wa Mivumoni, kama huko nyuma tulikuwa tunafanya kwa kujificha ficha kazi ya utume, kipindi hiki tulichonacho ni saa ya kwenda na kelele. Ni saa ya kwenda kumaliza kazi tukiwa na kelele za ushindi. Hii sio saa ya kujificha nyuma ya wengine na wengine wakienda. Ni saa ya wote, wenye vitenge, wenye punda, wenye nguo, wenye kila kitu.
Ni saa ya wote kwenda kwa ushindi. Na unajua wakati zile kelele zinapigwa Yerusalemu, mji mzima ulitaharuki. Tunatamani katika mitaa yetu huku watu wataharuki, waseme ni akina nani hawa? Alafu tuwaambie Bwana ametutuma. Unajua tutakapofanya kwa uaminifu, watu waliofunga punda wa Yesu huko, watoto wa Yesu waliofungwa huko, watakaposhangaa, mbona tunawafungulia? Mbona wanaachiwa? Mbona tunawadai warudi kwa Kristo? Tutasema sikilizeni, this business sio ya kwetu, ni Bwana anawahitaji watoto wake warudi. Ni amri ya Bwana kwamba sasa watoto wake wanapaswa warudi. Ni Bwana ametutuma. Sasa sikilizeni, tuna maeffort yatafanyika, lakini unajua effort ambazo tunatamani kufanya katika miisho hii sio zile effort za wainjilisti wawili, mwinjilisti mmoja wa kitabu na wawili wa nyumba kwa nyumba wanaotembelea nyumba tatu kwa siku. Ni uinjilisti wa kila mshiriki. Tunapoenda kwenye mikutano, tuna TMI inakuja Januari, kila mshiriki anapaswa aende nyumba kwa nyumba. Kama tunataka our presence to be felt, kama tunataka uwepo wetu ufahamike katika mitaa hii ya Mivumoni, ni lazima impact yake iwe felt, iwe kubwa, watu washangae nini kinatokea Mivumoni. Tukiweza kufanya hivyo, unajua Yesu mwenyewe anajua kazi yake inapaswa kumalizika upesi. Ni sisi ndio tunaomchelewesha. Akiona hiyo zeal tulionayo, hiyo shauku tulionayo, utashangaa kuna mambo makubwa yatafanyika. Alafu ninyi marobo mtashangaa mwisho wa mwaka kale kanisa hakatutoshi. Wale wa Madale watashangaa hawana pa kuweka watu. Mivumoni watashangaa kanisa haka ni kadogo. Simegundua mtaa mzima tumetosha hapa. Sasa hiyo nayo ni signature. Nayo ni sahihi kwamba kumbe hatujafanya kwa uaminifu. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Mitaani kwetu watu wamejaa huko, wana hali mbaya. Wanatoka huko wanatembea, wanaenda kwa Mwamposa na vichupa vya maji, wanarudi wametoka jasho na kachupa ka maji. Sikilizeni niwaambie, yule jirani yako unayemcheka kwa kwenda kwa Mwamposa na haujamwambia ya kwamba Yesu anamuhitaji, damu yake itadaiwa kwako. Na sasa tunapofika mwisho wa wakati, Yesu anataka tutumie mbinu ambazo hatukuwahi kuzitumia. Anataka aone tukifanya kwa namna tofauti kabisa na vile ambavyo tumewahi kufanya huko nyuma. Kuna mtu hapa hajawahi hata kuchukua kitabu akasema anaenda kumtembelea jirani yake na kumpatia kitabu hata siku moja, na amekuwa Mkristo na leo kufanyaje? Kukua hata siku moja. Kuna jirani hapa ambaye yeye mwenyewe na nyumba yake hata siku moja hawajawahi kutenga kapesa wakasema haka tutanunua vitabu, tutagawia jamaa zetu hawa majirani wanaotuzunguka wote hawa. Kama tusipokuwa aggressive kwa viwango hivyo, bado tutaendelea kuingia Yerusalemu kwa kunyata. Lakini Yesu anasema kwa sababu tunajua tuko wakati wa mwisho na tunaenda kufunga historia hii ya ulimwengu kama Yesu alivyokuwa anafunga chapter ya utumishi wake hapa duniani, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Jioni ya leo ninawaomba Bwana akaweke shauku ndani yetu mwaka huu. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja aliyesikia sauti hii leo, kila mmoja aazimie yeye mwenyewe kufanya kwa namna ambayo hajawahi kufanya huko nyuma. Yaani mwaka huu uwe wa tofauti kabisa. Ukitembea unawaza wale majirani wangu sijawamaliza. Wewe ukitoka hapa leo pita hesabu nyumba zinazokuzunguka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hizi nyumba 8 mwaka huu nazimaliza zote. Kama hujawahi kufanya, kajaribu mwaka huu. Kawaombee.
Watembelee. Alafu tunapoenda kwenye yale mamikutano ya amsha amsha sasa, kila mtu apate mtu wa kumleta kwa Yesu. Kama hujawahi kufanya, fanya mwaka huu. Makanisa yetu yamepitisha mipango ya utendaji kwa kila kanisa na bajeti zake. Ni sisi washiriki ndio ambao tunakwenda kutekeleza. Tunatamani tufanye kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika matoleo. Kama hukuwahi kutoa pesa ya kusapoti uinjilisti, kusapoti maendeleo ya kanisa, mwaka huu usikupite, kwa sababu we are running out of time. Tuko nje ya muda kabisa. Mwaka huu jiwekee malengo. Niseme hii ninapomaliza. Juzi rafiki yangu mmoja akanitumia picha ya matoleo ya mtu mmoja hivi, ni kijana mdogo ana miaka 10. Yule mtoto sabato 52, siwaambie hata ni kanisa gani, sabato 52 ametoa 2000 kila sabato pasipo kukosa. Kwa hiyo walipokuwa wanaangalia watu waliotoa kwa uaminifu, na hii 2000 yake ameandika kila sabato ameandikia ujenzi. Mtoto wa miaka 8 ameanza kutoa for 2 years, amefikisha miaka 11, anaendelea kutoa tu, yaani taarifa zake ni hivyo hivyo, 2000 kila sabato kwa uaminifu. Hivi ako katoto kakikua utakuja kukambia sisi ndo tuliojenga, katakushangaa. Anasema hata mimi nilijenga. Bwana asifiwe. Kama vitoto vinaweza vikawa na shauku ya kutenda kwa viwango vikubwa hivyo, habari gani wewe? Hata kwa ile bukubuku yako ya kusapoti utume na maendeleo ya kanisa, toa. Alafu utashangaa cumulatively hiyo pesa sio ndogo. Bwana asifiwe. Hiyo fedha sio ndogo. Unachokihitaji ni kale karoho kakutenda tofauti na ambavyo umewahi kutenda huko nyuma. Havihitajiki vingi, inahitajika shauku ya kutenda tofauti na ulivyotenda huko nyuma. Tutakuwa na makambi mazuri sana. Bwana asifiwe. Mmegundua tuko wachache, kwa hiyo tutakuwa na mlo mzuri. Nimegundua kumbe tukipungua chakula pia kinakuwa bora. Leo mzee alikuwa analalamika, anasema chakula kimebaki, nyama zimebaki, sijui nini. Kaambia usiwe na wasiwasi. Hiyo ni alarm nzuri kwamba waliobaki wote wamefanya matengenezo na watakuwa hawali sana. Kwa hiyo ukiwaandalia chakula kidogo kichache, smart, kizuri, watafurahia. Kwa hiyo tutakuwa na makambi mazuri. Bwana asifiwe. Na tumeisha toa bajeti kwa makanisa yetu yote, magoli yetu. Tunatamani kambi la mwaka huu ni kambi letu la kwanza la Mivumoni, liwe ni kambi la mfano. Bwana asifiwe. Na wale ambao sasa hata hamkuwa mmefikiria kuomba ruhusa, anza kupanga sasa. Tumesema mwaka huu tenda katika namna ambayo hujawahi kutenda huko nyuma. Kama hukuwahi kuomba ruhusa kazini kwa ajili ya makambi, mwaka huu anza kumwandaa mwajiri wako mapema kwamba mwezi wa 7 nitakuwa na likizo kwa ajili ya mapumziko ya makambi. Bwana asifiwe. Tunajiandaa kwenda mbinguni, tunaenda kupumzika. Sasa mbinguni wewe unaenda kufanya kazi gani? Anza kuzoea kupumzika hapa. Hiyo ni makambi. Utakapowiwa kusapoti mchele wote wa makambi, hata usisumbukie zile bajeti. Mpigie tu pastor, mimi ile bajeti ya mchele nishamaliza. Bwana asifiwe. Yaani ninachokisema ni hiki, mwaka huu fanya kile ambacho hujawahi kukifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana atubariki. Ninawaombea na ninawatamkia baraka njema katika utumishi shambani mwa Bwana kwa mwaka huu mpya wa 2024. Wangapi jioni ya leo wanasema, Pastor, sisi pamoja na wewe tutashirikiana, tutende kwa utofauti, tukijua ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho na tunapaswa kutenda kwa utofauti, tukijifunza kwa mwalimu wetu Yesu Kristo. Simameni jioni ya leo tunapokwenda kuomba.
Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu mwema, wewe uliyetuita katika kazi, ukatupaka mafuta, ukatutenga, ukatuweka shambani mwako, ukatuwezesha ili tuifanye kazi yako, tunalitia jina lako. Mimi pamoja na washiriki wenzangu wote wa mtaa huu wa Mivumoni tunakiri ya kwamba bila wewe hatutaweza lolote. Tunakiri ya kwamba udhaifu wetu ni mkubwa mno na hatuwezi lolote bila wewe. Katika sabato hii ya leo tunakusihi Jehova ukatuwezeshe kila mmoja wetu. Roho wako anapotutumia kwa vipawa, vile vipawa vilivyo vyema kwa ajili ya kujenga mwili wako wa Kristo. Baba, kanisa hili likabarikiwe kwa vipawa vingi, kwa sababu tunakwenda mwisho wa wakati na tunafahamu muda wetu wa maisha wa hapa duniani ni mfupi sana. Mwaka huu tupe kutenda katika namna ambayo hatujawahi kutenda. Huenda maneno haya yamesikika sana masikioni kwa watoto wako, na hata ule usugu wa kiroho umeishaingia. Lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakusihi neno hili ukalitie nguvu. Litie nguvu kiasi kwamba hata yule ambaye alikuwa haoni umuhimu wa hiki tunachokisema akatetemeke na kuogopa mbele zako. Na kwa sababu wewe ndiye uliyetuita na wewe ndiye unayetuwezesha, mwaka huu ukawe ni mwaka wenye ushindi mkubwa katika mtaa huu wa Mivumoni. Lakini pia tukifanya vizuri sana sisi na wengine wasifanye chochote, bado hatutakuwa tumemaliza kazi. Bariki kazi ya utume ya kanisa lako ulimwenguni kote, ili pote watu wako watakapokwenda kwenye utumishi, Yesu, matunda yaliyo mema yakavunwe yawekwe ghalani mwako. Tunanyenyekea kwako Yesu, tubariki, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu, tuwezeshe tena leo hata milele. Kwa kuwa leo tena tumeomba kwa jina takatifu la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.